Uzuri wa vyuo ni kwamba ukimaliza semester moja unaacha kile, urudi tena kule kule mwanzo kama ulivyo skuli, kwamba lazima ya miaka minne yote from form 1 to form 4 mtihani unakuja form 1 mpaka form 4. Kwenye chuo ukimaliza umeacha. Kwa hivyo tukaendelee kujitahidi. Tukaendelee kujitahidi. Nchi yetu inafunguka, vyuo vipo vingi na vinakuja, na kama kwanza uko certificate basi tusitosheke. Ndio kwanza tunaanza. Kwa nyinyi wengi nikiangaliwa ni wadogo kabisa, ni wanangu kabisa wadogo. Kwa hivyo tuendelee kusoma. As far as ubongo bado unafanya kazi, tunafahamu hatuna vikwazo vikubwa, tuendelee kusoma. Na jambo zuri ni kwamba hivi sasa serikali zote mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Zanzibar, mikopo inatolewa kwa ajili yenu. Mazingira ya kusoma yako mazuri. Kwa hivyo ambaye kamaliza certificates asitosheke, ambaye kamaliza diploma asitosheke. Siku hizi unaweza kusoma hata online. Simu yako tu ukisha kujicommit basi unasoma hata online. Chuo Kikuu Huria kipo na vyuo vingine vipo. Hivi sasa Pemba tuna vyuo havipungui vingapi? Wanajua. Mimi najua kuna Mwalimu Nyerere, kuna IPA, kuna hiyo WIAC na vingine vingi tu. Vipo vyuo vingi. Vipo vya walimu tunao Singida hapa karibu yetu. Kwa hivyo kila eneo ni eneo ambalo hivi sasa linahitaji watu. Na kusoma ni tofauti na kupata ajira. Tuko ajira ya serikali, tuko pamoja? Matumaini yetu wengi ni kwamba ukisha kusoma upate ajira ya serikali. Lakini kwangu mimi, na ndio ilivyo theory, ukisoma unakuwa tofauti na mtu ambaye hajasoma. Mimi napenda sana kunukuu maneno ya mwalimu wangu mmoja marehemu, Mungu amrehemu, Mwalimu Shabani Fidel Castro, wakati anatufundisha form 5 6 miaka ile, akawa anatuambia, wanangu we, kaambia na mwalimu, endeleeni kusoma. Endeleeni kusoma. Yeye akatuambia hata ukisikia kuna degree ya kwenda kukata vitunguu, basi nenda kasome. Ukishakuwa unaridhika nayo nenda kasome kukata vitunguu. Kwa sababu ukiwekwa kwenye karamu, utakapokata vitunguu wewe na mtu ambaye hajasoma kukata vitunguu mtakuwa tofauti. Kwa hivyo elimu lengo lake ni kumtoa mtu kutoka hakijui, lakini anakwenda pahali ambapo anapajua. Tusome kwa njia zote zile. Wapo tunatoka wilaya yote hapa, hebu tuinue mikono. Na wilaya Micheweni, na wilaya nyingine. Sote tukahubiri suala la amani na utulivu wa nchi yetu. Yapo mambo yanapigwa chapuo na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa, hasa suala ya kura ya mapema. Mimi niwaambie tu, kwa sura ninazoziona humu ndani, inawezekana hiyo kura inanihusu mie tu peke yangu. Tuko pamoja? Kwa sura ninazoziona humu ndani, inawezekana hiyo kura inanihusu ile ya mapema kwa sababu ya nafasi yangu. Kwenye kanuni kule imeelezwa atakaopiga kura ya mapema ni, na bahati kuna kanuni kabisa, sheria ambayo imetungwa mwaka 2010. Watakaoruhusika kwenye jambo hili ni hawa. Kwa hivyo kuna viongozi baadhi wanapigia chapuo kwamba siku hiyo tokeni. Mimi nawahusia na muambie wenzenu huko nje, kuna watu ambao wameruhusiwa maalum kwa shughuli maalum, kwa kazi maalum, kwa sababu ile siku ya 29 wao ni wasimamizi. Kama nilivyo mimi. Mimi ni msimamizi wa wilaya yote nzima Micheweni. Kwa hivyo lazima nipige siku moja kabla siku ya pili nipate kusimamia. Kinyume na hivyo ni kwamba unaniambia hata siku ile na mimi nisipate kupiga ya kwangu, sababu mimi nawasimamia wengine. Sambamba na askari polisi na wengine, kwa sababu na wao inawezekana askari anakaa hapa Wingwi lakini kapangiwa mkoani, ndio kiliko kituo chake cha kazi. Na siku ile yeye analalia siku moja kabla, analalia mkoani ili amke asubuhi na kazi. Kwa hivyo siku moja akapewa kabla ili apate kupiga leo, ili kesho apate kusimamia zoezi.
Leo hii basi tukaamua kwa makusudi mazima tuwaite wote ili tuungane kwa pamoja, tupeane neno la shukrani, tuambiane machache, lakini pia tupate busara zako. Kwa hiyo mimi niseme hayo machache, lakini sambamba na hayo machache Nizungumze basi neno moja. Tunajua vijana wetu mnaenda katika shughuli mbalimbali, wengine tunaendelea katika hatua za kielimu, lakini kama nilivyosema awali, wengine tunaenda kwa ajili ya shughuli mbalimbali nyingine za kujitafutia maisha. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini katika eneo hilo. Tumsikilize Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yale maoni yake, lakini pia mapendekezo na wadhi ambayo atatupatia kwa namna moja au nyingine utaenda kutusaidia katika maisha yetu. Lakini kipekee kabisa tukumbuke kwamba tunaenda kwenye shughuli hizo, lakini wengine tunaenda kwenye likizo. Kwa namna moja au nyingine tuna shughuli ambayo imetukabili mbeleni. Tarehe 29 Oktoba hii ambayo tunayo 2025, tuna zoezi muhimu sana la kutimiza wajibu wetu wa kikatiba, zoezi la uchaguzi. Kila mmoja ana haki kwa ambaye ametimiza vigezo vya kuchagua mgombea anayehitaji, lakini pia wale ambao hawajatimiza vigezo pia tuna wajibu. Wajibu mkubwa ambao umetukabili mbele yetu maana yake ni suala la kulinda amani ya nchi. Zoezi hili ni muhimu kwa maslahi ya taifa, lakini umuhimu wake utaonekana kwamba sote tutaungana pamoja katika suala zima la kulinda amani ya nchi. Sisi asilimia kubwa tulioko hapa ni vijana. Kwa hiyo ujana wetu isije ikatokea ikawa ndio sababu ya kutupelekea sisi sasa kwenye maeneo yetu tunayoishi, kwenye taasisi zetu za kielimu, tukasababisha changamoto nyingi zaidi, migomo pamoja na maandamano na kushiriki shughuli mbalimbali za uchochezi, ikapelekea kuvunja amani katika nchi yetu. Kila mmoja ni mchunga. Kwa hiyo uchunga wetu sisi vijana sasa hivi ina maana ni kusikiliza maelekezo ya viongozi wetu, maelekezo ya wazazi wetu, lakini sheria na taratibu za nchi ambazo zimewekwa.